Je, unaikumbuka njia ambayo ilitumiwa na walimu wako ili kuondoa ile tabia ya kuibia majibu? Yaani wengine husema kupiga chabo, wengine husema mlungula na majina kadha wa kadhaa ambayo yamekuwa yakiambatanishwa na hili. Lakini kumbuka ni kwenye chumba cha mtihani. Ukiwa unatafakari juu ya hilo, fuatana nami. Sasa bwana, huko nchini Ufilipino, chuo kikuu kimoja kinachopatikana huko katika mji wa Legazpi kimeibua gumzo hivi karibuni baada ya kuwataka wanafunzi wake wavae vikaragosi, kofia, barakoa za kufunika nyuso ama kujifunga kitu chochote kinachoweza kumzuia mwanafunzi kuona kile ambacho mwenzake anakiandika kwenye karatasi yake ya mtihani. Wanafunzi hao walifanya hivyo kwa kutengeneza maboksi, vitambaa, kubuni vitu vya plastiki na vingine vingi. Mhadhiri kutoka chuo hicho alieleza kwamba wameamua kufanya hivyo ili kutafuta njia nyepesi ya kujifurahisha ili kuhakikisha kuna kuwepo na uaminifu pamoja na uadilifu kwenye vyumba vya mitihani. Mary Joy Manden Otis, profesa wa uhandisi wa mitambo katika chuo kikuu cha uhandisi cha Bicol, alisema wazo hilo lilikuwa lenye ufanisi sana, akiongeza kuwa lilitekelezwa katika mitihani ya hivi majuzi katikati mwa muhula ambayo ilifanywa kwa mamia ya wanafunzi katika chuo hicho katika wiki ya tatu ya Oktoba. Profesa Otis alisema wanafunzi wake walifanya vyema zaidi mwaka huu baada ya kuchochewa na masharti magumu ya mitihani kwa kuwataka wasome kwa bidii zaidi, akiongeza kuwa wengi wao walimaliza majaribio yao mapema, akibainisha kuwa hakuna mtu aliyekamatwa akiibia majibu mwaka huu. Mwisho wa habari za mikasa ya Dafrao.
Shukran sana Jafari Mponda kwa kutujuza hayo mawili matatu kuhusiana na yanayoendelea huko ulimwenguni. Na kwa kuangalia huo mkasa wa mwisho ambao unahusiana na wanafunzi wanapokuwa kwenye vyumba vya mtihani, mbinu ambayo inaweza ikatumika kuhakikisha hawaibii majibu au kuangalizia kile ambacho wenzao wanakiandika. Tuko hapa na Nicodemus Shauri, mtaalamu wa elimu kutoka mtandao wa elimu TENMET, kwa njia ya mtandao, walao watujuze kama wataalamu wa elimu huwa wanashauri ni mambo gani ambayo yanaweza kufanyika ili kuhakikisha wanafunzi hawaibii majibu wanapokuwa kwenye vyumba vya mtihani na masuala yanayohusiana kama hayo, ukizingatia kwa sasa tupo katika miezi ya mtihani, darasa la saba wamefanya, la nne wamefanya, na mwezi ujao tutawaona kidato cha nne. Karibu sana Nicodemus.
Sana.
Ninyi wataalamu wa elimu huwa mnashauri nini hasa kinapaswa kufanyika ili wanafunzi wasiibie wanapokuwa kwenye vyumba vya mtihani?
Kwanza kabisa tuangalie mifumo ya elimu duniani jinsi inavyopima uelewa wa wanafunzi. Nchi moja ambayo inasifiwa ni nchi ya Finland ambayo wanafunzi hawafanyi mtihani, hawafanyi majaribio yoyote na hakuna kuwaweka wanafunzi wa kwanza wa mwisho mpaka wa kwanza mpaka wa mwisho. Hakuna mashindano ya namna yoyote. Kwa hiyo tunaambiwa kwa sababu ya mazingira hayo, Finland imekuwa nchi ya furaha sana duniani na elimu ya Finland inaongoza hata kuipita Marekani na Uingereza. Kwa hiyo kitu cha msingi cha kuangalia, si tunachokishauri kwanza ni kujenga uelewa wa wanafunzi na sio kukaririsha wanafunzi, sababu unapowakaririsha wanafunzi unataka wakumbuke kile ulichowafundisha, hicho ndio kinacholeta shida. Lakini kama ingekuwa kama somo la hesabu, unamfundisha mtu kanuni ya namna ya kufanya hisabati kwa mfano, basi akiingia kwenye chumba, alimradi anajua kanuni, hata asipojua swali, inasaidia hata mtu asifanye wizi wa aina yoyote. Lakini kitu kingine ambacho kinafanya wanafunzi kwa mfano kwenye shule hizi za kwetu kuanzia chini mpaka vyuo vikuu, ndio hiyo kinyume cha Finland kwa mfano, ile kulinganisha wanafunzi na kuona mtu ambaye anaongoza kwamba yule ndo ana akili na wale wengine ambao hawafuati nafasi 10 za kwanza wanaonekana kama wajinga. Kwa hiyo wale wanaopata maksi za chini inawafanya wanajisikia vibaya. Kwa hiyo hii inafanya watu waweze kufanya nini? Waweze kutumia njia ya udanganyifu ili angalau wasije waepukane na aibu ya jamii. Lakini kama uwekezaji, changamoto inayotokea huku kwetu ni kwamba mitaala imebadilishwa sasa hivi, wanasema umahiri, mitaala ya kujenga umahiri. Lakini kama ufundishaji wenyewe ungekuwa unalenga umahiri na upimaji ungekuwa unaangalia umahiri, kwa mfano kama nilivyotoa mfano wa hisabati, wanafunzi wasingekuwa na ibia. Lakini mimi ni Mkristo katika asili yangu, ili kupata ubatizo unafundishwa.
Mnafundishwa katekismo, halafu hakuna mitihani, hakuna kusema kuna kuibia. Mnakaa, wewe unakaa na mwalimu wako anakuhoji, unaeleza na kuuliza maswali, unafaulu na hamna nafasi ya kuibia. Kwa hiyo ni mitihani yetu pia kuwa ya kuandika tu, nayo pia inachochea masuala ya nini, ya udanganyifu. Lakini kama ulikuwa kwa mfano, ingekuwa mitihani pia ya kuzungumza ingeweza kupunguza hii mambo ya kuweka shule ya kwanza, mwanafunzi wa kwanza ndio inayoleta changamoto, lakini pia ile mtu anapofeli ndio inayoleta changamoto. Kwa hiyo tunachoshauri ambacho of course serikali imeshaanza kufanyia kazi ni kujenga umahiri na sio mambo ya
Asante sana. Asante sana Nicodemus Shauri, na tumefurahi na tunashukuru kwa kutuchambulia hapo kuhusiana na mkasa wa DAFRAO tulikuwa tunauangalia.